Vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Utaratibu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana story fulani, wana mapitio fulani katika maisha yao. Sana ni vile vitu ambavyo ni ngumu kidogo kuvisahau, ni vitu vigumu ambavyo vimewafanya wapitie katika hali fulani, na wengine bahati mbaya mpaka sasa hivi unakuta bado wapo, lakini wengine wamepona. Leo niko na kijana hapa ambaye huu bado ana matatizo kwa sababu ni miongoni mwa wale vijana ambao washakuwa na mahusiano na jini kidogo. Kwa hiyo alivyokuwa naye atatuelezea hapa maagano aliyoingia, vitu alivyovifanya, lakini kibaya zaidi amemwacha na matatizo. Kuna muda kijana alikuwa anafanya mpaka mauaji, lakini bila yeye kutambua, yani yule jini tu alikuwa anamuingia, then akimaliza kufanya hivyo vitu alikuwa anamrudisha katika hali ya kawaida. Lakini hivyo alivyo pia nguvu zake hana nguvu za kiume, kwa hiyo yupo katika mazingira fulani hivi ambayo kila kitu sasa atatueleza hapa kwa sababu tuko naye. Kwa hiyo nikukaribisha sana, tuko na mtu hapo, tutazungumza kila kitu na utafahamu kuna watu fulani kumbe waga wanapitia vitu fulani, na hivyo vitu kumbe ni vitu vya kuviogopa sana. Bwana vipi?
Freshi.
Kwema?
Kwema ndugu.
Salama kabisa.
Uzima upo.
Sawa, sasa tuanze mwanzo kabla hatujaingia katika story ya ambayo uko nayo kabisa ya ambao ulikuwa na mahusiano na huyo jini.
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Tanga Lushoto.
Mkulia wapi?
Nimekulia Arusha kidogo sana. Baada ya hapo nikahamia Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza shule.
Mm. Mm.
Hadi shule ya msingi nimemalizia huku huku Dar es Salaam.
Mm.
After hapo nikaenda sekondari miaka miwili.
Mm.
Nilipofeli form 2 maisha yalibadilika akawa kidogo magumu, afu kutokana na hali ya nyumbani hapa na pale ikabidi nibadilishie mazingira.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda Zanzibar, kuna mjomba wangu kule ambaye yeye ni mvuvi kule
Mm. Zanzibar ulienda kufanya nini?
Zanzibar. Yani mamangu alinishauri niende kule kwa sababu kule mjomba wangu inasemekana kwamba ni ana mitumbu mingi.
Ni mvuvi. Okay.
Kwa ana shughuli shughuli pale naweza nikapata kitu cha kunikimu mwenyewe cha kunisaidia na maisha yangu yakaendelea.
Ina maana ushafa mtu ukuendelea kabisa kwa sababu mazingira nyumbani yalikuwa magumu, kulikuwa kuna sababu nyingine au wewe tu ulikuwa upende nani?
Form 2 ndio kiwango cha hapana, sikuweza yani vyote vinachangiana kutokana na ugumu wa maisha nyumbani na mwenyewe nilikuwa nahisi sina fani ya kusoma yani.
Mm. Wewe kusoma kuna fun.
Yani sikuwa na kudra kabisa kusoma.
Ah, yani elimu kwako chenga.
Yani ilikuwa kwa chenga, kwa maana nilifeli nikashindwa kurudia.
Mm.
Hapo hapo nikaona ndio mwisho.
Ah. Ah, sawa. Zanzibar ni sehemu gani?
Zanzibar mimi nilifikia sehemu moja napaita Jambiani.
Lengo ndio lilikuwa kwenda ukajifunze kwa masuala ya uvuvi. Maisha yalivyofika yalikuwaje?
Maisha yalikuwa kidogo, yani yalikuwa magumu kutokana na mazingira yaliyozaliwa yaliokulia.
Mm.
Afu yani mwenyewe yani kiundani kwangu nafsi yangu ilikuwa hajalizia kabisa kwenda kule. Ila ilikuwa kutokana na wazazi wamesema hivyo ilibidi niende huko.
Mm. Na ulivyofika ikawaje?
Ndio. Na nilifika nilipokelewa vizuri, mazingira mazuri, nikawa naelekezwa desturi za kule, lifestyle ya kule, jinsi wanavyoishi watu.
Mm. Mm. Mm.
Ndo kama hivyo.
Hivi kwa kule Zanzibar, kwa mtu ambaye hajawahi kufika, wewe umekaa Dar es Salaam na umekaa Zanzibar, tofauti ya lifestyle kule ni nini sana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna vitu gani vipo kule huku havipo?
Vitu ni vile vile, labda utofauti unakuja labda kwenye vyakula.
Mm.
Yaani tunazungumzia upishi.
Mm.
Alafu na umuonekano, kwa maana wao, yani watu wa kule Zanzibar, kwa sisi tukiwepo huku bara tunaonekana yani muungano wetu kwamba wote ni wamoja, wote ni Watanzania.
Mm. Mm.
Ila kipindi ukienda kule ukionekana wewe umetokea labda huku bara umeenda kule kufanya shughuli za kule, kama hujajiunganisha na yani hujaunganisha damu na watu wa kule, labda hujaoa au hautakaa kwa muda mrefu kule, utaitwa wewe ni mbongo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unaonekana kama ni mtu mgeni umekuja baki.
Mgeni. Mm. Mm. Lakini hakunaga shida zingine kwa
Kwa unaitwa mbongo. Ila hakuna shida zingine, maisha yanaendelea. Labda ndo kama hivyo, labda utoke huku kusema masuala ya udini.
Mm.
Asilimia kubwa kule na watu wa kule ni Waislamu. Kama labda umetoka huku ni Mkristo afu umeenda kule, hapo kidogo na mwenyewe itakuwa ugumu
Mm. Kuna ugumu gani kwa Mkristo kwenda kule?
kwenda kule.
Mm.
Yaani ndo kama hivyo, yani asilimia kama 90, yani kwa mimi ninavyoamini asilimia kama 98 ni Waislamu.
Mm.
Kwa hiyo labda makanisa, yani ile yani kwenda kwenye ibada ya Kikristo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi uzoee mazingira ya kule, hata mavazi nayo pia uweze ukatembelea pensi.
Mm. Mm. Ah, pesa havai kule.
Pensi ya watu wanavaa sema ni kwa heshima zaidi. Kwa sababu kama mimi nilikopo kule, kwa sababu ni kusini mwa Unguja.
Mm.
Ni kama yani nje ya mji kabisa.
Mm.
Huwezi ukatembea na pensi za mpira ukazoea nazo mtaani au yani kuna heshima fulani imewekwa lazima.
Huko ndo kwa Wakojani.
Wakojani hapo ukienda mbele huko Makunduchi huko ndio unakuta Wakojani.
Ah. Sasa niambie, wakati uko na umesema ni yangu mjomba?
Mjomba.
Namna alivyo mtu taratibu pale, namna alivyoanza kukuelezea taratibu za kuanza kuvua, sijui nini nini, mazingira ya pale.
Kabla hapo mi hakuniambia kwanza masuala ya kuvua. Yaani jinsi nilivyotoka huko niliambiwa kwamba yeye ni ana biashara zake mjini, ana maduka.
Mm.
Hivyo labda mwenyewe ningeenda labda ningeshikishwa hata duka moja, ningeweza kufanya fanya biashara pale.
Mm. Mm. Mhm.
Nikipata 200 300 ndio hivyo maisha ingeenda.
Mm.
Ila kumbe yaani baada ya kukaa siku mbili tatu pale ndo nilikuja kuona utofauti, kwa maana nilichokuja kujua shughuli ambayo anaitegemea kubwa sana yeye ni ana mitumbwi mitatu.
Mm.
Miwili mikubwa na mmoja mdogo. Yeye ndo ambaye anaendesha maisha yake kila siku, na mwenyewe pale ni ana familia kubwa na ana ndugu wengine tofauti na mimi.
Anakaa nao. Maisha yanaenda.
Na maisha yanaenda.
Aha.
Basi ndo kama hivyo. Siku zilizozidi kwenda, mara kwanza nilikuwa na choo huru.
Mm.
Natoka nafanya shughuli ndogo ndogo za pale nyumbani ili nizoee mazingira, nizoee na watu wa pale.
Mm. Yeah.
Nilikuwa siruhusiwi kutoka la kwenda baharini labda kuogelea, kufanya vitu vingine au labda kukaa karibu na watu wengine, kwa sababu kule kuna imani fulani ambazo ni za tofauti, kwa maana mtu utaweza kufua nguo labda ukaanika nje hivi usiku zikalala nje.
Mm. Mm. Yeah. Wataiba.
Hapana.
Mm.
Kuiba hawezi kuiba, ila kuna imani fulani. Nadhani unanielewa nakwambia.
Kwamba ni vibaya.
Ni vibaya, ni kama mwiko. Unaweza labda yani ukafanyia kitu kibaya.
Hizo ni imani potofu au ni kweli?
Ni imani ambazo zipo kwa sababu yani si unajua maisha kijijini.
Mm.
Maisha kijijini ndio jinsi yalivyo.
Na ehe, tuendelee na story.
Basi after hapo siku zilizidi kuendelea, kaenda ikafika kama mwezi.
Mm.
Yaani kabla hata mwezi au mwezi, so yani tuhesabie mwezi.
Mm.
Ndio nikaanza kuzoea sasa mazingira, labda kwenda baharini.
Mm.
Nikifika kule, kabla ya hapo sikuweza kada mmoja ni moja kwa moja kuingia kwenye mtumbwi kwenda kuvua.
Mm.
Nilikuwa nimeanza labda kutegua nyavu asubuhi ile sasa, unaelewa mazingira ya kuvua. Ikifika mchana zikitegwa nyavu, wakitegua usiku, wakipata mazao ndo nakuja samaki wale, ndio yani mtu anakuwa anafanyia biashara huko nchi kavu.
Mm. Na okay, sawa sawa.
Na pia anatembeza tembeza akitoka hivyo maisha yanaenda.
Mm.
Tunachopata tunagawana, au kama ndo hakijatosha tunakizi pale nyumbani familia tu, maisha yanaendelea kwenda.
Yeah. Mm.
Ilienda kwa muda mfupi sana, kwa maana mwenyewe nilivyotoka huko nilikuwa mtundu mtundu na mjanja mjanja, kwa hiyo ilikuwa rahisi
Mm. Kumasta mazingira.
kumaster mazingira pale na kuingia hadi kwenye mtumbwi moja kwa moja kuanza shughuli nyingine za kuvua, ni kwenda usiku kuvua.
Mm. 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 Yeah. Na okay. Aha.
Haikuchukua muda mrefu, nilikuwa tayari nishazoea yale mazingira ya kuvua. Ikapita kama miezi hata 4 hivi, nikaa na uwezo hata tunaweza tukatoka wawili watatu hata wanne, tunaenda tukavua na mtumbwi wetu mdogo, au tukakodi mtumbwi na sisi tukaenda tukatafuta mazao yetu tukapata hela, kwa sababu hela ambayo tulikuwa tunaipata kwenye mtumbwi wa mjomba ilikuwa muda mwingine haikizi, kwa maana atagawana na watu wengine wengine wa pale.
Mm. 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 Mm.
Akishagawana hela itakayobaki naweza kuambia labda kwenye familia kuna mahitaji haya na haya na haya, hautapinga.
Mm. Mm.
Kwa maana mwenyewe unaishi pale pale, unakula pale pale, unalala pale pale. Kwa hiyo hela ikienda kule utaeni utaweza kuuliza chochote, huwezi kuhoji chochote.
Huwezi kuhoji chochote.
Ila baada ya akili kukua, ndo ukapata akili kwamba una uwezekano ukapata marafiki zako mkakodi labda mtumbwi au kama wenyewe wanao kwao, mkaenda mkavua labda kisirisiri, au kama ndo mmetoka tu mkaja mkapata mazao labda samaki, mkaja mkauza hela yako ukaweka mfukoni kwa ajili ya matumizi mengine, kwa sababu uko ukatoka kwenyewe umeacha familia.
Mm. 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 Ah.
Ndio.
Wakati unaanza pale, mjomba wako anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Babu Ali Makame.
Babu Ali Makame. Hakukupa utaratibu wa sababu mimi ninavyosikiaga kwenye uvuvi kidogo, iwe ni ziwani iwe ni baharini, lazima wana mambo ya Kiswahili kidogo waweke sawa. Hiyo vipi hiyo? Ukusikia au nyie kwenu mlikuwa mtumizo?
Yaani kiukweli ilikuwepo.
Mm. Mm.
Yaani sikuelezea kabla hiyo ilikuwepo.
Mm. Ilikuwa inafanyikaje?
Kipindi nafanya mazindiko.
Mm.
Mazindiko ni unachukuliwa, unapelekwa kwa mtaalamu ambaye huyo ndo mzee wa kijiji hapo.
Mm. Mm.
Mwenyewe anajua jinsi gani anavyokugangia.
Mm.
Kuna miko yake anakuwekea.
Mm.
Kuna sadaka zinatolewa. Baada hapo mwenyewe nadhani unakuwa upo clear.
Mm. Lakini tatizo lilikupata ambapo ulikutana na huyo jini, ina maana mganga alikuwa ni feki, masindiko yake yalikuwa ni madogo, au yule mtu alikuwa na power zaidi huyo jini?
Ndio. Hapana. Naamini itakuwa hivyo.
Mm.
Alikuwa na power zaidi, afu na mazindiko nayo kwa yeye ni kwa ajili labda ni ya kukulinda na vitu vibaya.
Mm.
Afu ile jini mimi kwa sikuamini kama kaja kwa ajili ni ya mbaya.
Na jini ni kitu kibaya au kizuri?
Mimi naamini ni kitu kibaya.
Kitu kibaya. Haya, hebu tuelezee sasa siku ambayo ya kwanza kabisa unaanza kukutana na huyu jini.
Naanza kukutana na jini.
Ilikuwaje yani siku hiyo eh?
Siku hiyo tulikuwa na wenzangu wawili.
Mm. Mm. Ina maana mlikuwa watatu.
Tulikuwa watatu. Nilikuwa na wenzangu wawili.
Mhm. Mm.
Tulipanga, ilikuwa ni na yedi ni mwezi mtukufu ushapita, sikukuu ishapita hivi sasa ndio tukasema tukajilipize hela zetu baharini.
Mm. Mm.
Siku kama mbili baada ya sikukuu.
Mkajilipize? Mkajilipize vipi?
Yaani hela ambazo tumetumia hapo nyuma kwenye sikukuu ndio twende
Mm. Mkazirudishe, yani mkavue mpate hela nyingine, mfidie zilizoisha.
tupate hela nyingine kwa ajili ya matumizi mengine, kwa sababu wewe ndio utumia hela vibaya.
Mm. Mhm.
Tuko watatu.
Mm.
Tukachukua chombo chetu.
Mm.
Siku hiyo ilikuwa inaonekana kabisa bahari haijatulia.
Mm.
Bahari ilikuwa sawa kabisa.
Mm.
Ila kutokana na ule ubishi na tunajifanya uzoefu wajuaji, tukaona ndio siku sahihi, kwa sababu ukitoka Mbalamwezi,
Mm. Mm.
Mbalamwezi ikitoka kuna kwa samaki wachache, ila kuwepo giza kubwa na siku ya mawimbi lazima giza linakuwa kubwa na samaki ndo wanakuwa wengi, kwa maana ukienda na taa lazima utafuata taa yako unachukua kiurahisi.
Mm. Okay. Samaki. Mhm. Mhm.
Tukatoka tukaingia baharini siku hiyo.
Mm.
Mawimbi hapa na pale hapa na pale, yaani ilikuwa ngumu hiyo siku kiukweli.
Mm.
Kwa sababu maji muda mwingine alikuwa anaingia kwenye chombo na anatoa hivyo hivyo.
Mawimbi yalikuwa ni mengi.
Alikuwa mengi na makubwa.
Mhm.
Tukaingia kweli hadi baharini.
Mm.
Tukaenda umbali mrefu kidogo.
Mm.
Usawa ambao yani nyavu ziko mbali, ndio zishategwa kweli.
Mm.
Tukaanza kuvua. Ilikuwa usiku kama saa 7 hivi naenda saa 8.
Mm. Mhm.
Yaani kabla na hapo kabla hatujafika kwenye ile eneo sasa ambapo tulitega nyavu, ukapita upepo mkali, ukijumlisha na mawimbi yale, chombo chetu kikapinduliwa.
Mm. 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 Chombo chenu. Mhm.
Kupinduliwa yani kile yani usawa tulikuwepo, yani kaondoka mbali kidogo na sehemu ilipokuwepo pale.
Kupinduliwa ina maana kilijifurika.
Kilijifunika juu chini.
Mm.
Kikajaa maji taratibu. Ila kwa kuwa mwenyewe kwa nishazoea ile hali ya kuogelea na wenzangu na wenyewe wazoefu wa kuogelea, tukawa tunajitahidi tukifuate, lakini ikashindikana.
Mm. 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 Kwa mkapishana.
Haikupita muda mrefu hapo.
Mm.
Kwa mbali tukanaona yani boti kama hizi za utalii kubwa nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sikuwahi kuiona tena hadi leo.
Mm. Ilivyopinduka kwa wote mlikuwa mko salama.
Tuko salama pale pale.
Wote watatu.
Wote watatu.
Mhm.
Ila kabla ya hapo, kabla kuiona hiyo boti,
Mm.
tulikaa kidogo kama dakika 20 hivi. Pale pale tulikuwa tunajiuliza tunafanyaje, kwa maana yani usawa tuliokuwepo tulikuwa hatuwezi kuona tumetokea wapi, tunapoelekea wapi, au yani tunajua usawa bahari katikati.
Mm. Mm. Mm.
Na chombo kilipodondo, yani sehemu kilipopindukia baada ya kuzama kabisa, yani tukawa ndo tumepoteza direction, kwa maana hata taa za nchi kavu utaweza kuziona.
Huoni. Mhm.
Tukashauriana pale, kwa maana wale wawili tulikuwa nao walikuwa ni ndugu.
Mm.
Mimi labda ni mtu baki tofauti na ni ndugu.
Na wale wengine ni ndugu. Mm. Mhm.
Baada ya hapo tukashauriana bana,
Mm.
kwenye kujiokoa kila mtu afuate njia yake.
Mm. Kila mtu. Mhm.
Afuate njia yake ajiokoe.
Ajiokoe.
Ajiokoe. Ila kwa kuwa mimi sio mzoefu na ule uoga tayari ulikuwa tayari ushaniingia, nikamwambia mimi sitaweza kwenda mwenyewe.
Eh.
Cha msingi bora nifuatane na mmoja kati yenu ambaye anaweza akawa anajua.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo
Kwa nini ile wazo lilitoka la kila mmoja si mseparate sijui?
survive. Ilionekana kwa maana tukienda sehemu moja kuna mawili.
Mm. Mm.
Tuweze tukaenda sehemu moja tukaokoka wote.
Mm.
Afu na mwenyewe nilikuwa sina nguvu ya kuogelea sana tofauti na wenzangu, kwa maana wenzangu wamezoea usawa maji tofauti na mimi.
Mm. Mhm.
Wazo hapo ilikuja baada ya yani kuona tukienda sehemu moja tunaweza tukaokoka na tunaweza tukaenda sehemu nyingine tukapotea.
Mm.
Tukapotea na wao tukaona bora tuseparate ili ambaye ataweza kufika nchi kavu aweze kutoa taarifa ili vyombo vije vitoe msaada kwa watu wengine ambao wamebaki kwenye maji.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Basi ndio ikawa hivyo.
Mhm.
Ulikuwa unaelezea sasa hapo kila mmoja si njia, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi.
Kwa hiyo tukafikiana katika wale ndugu, kaka yeye akajiongeza akaenda usawa wake kwa kuogelea.
Mm. Mm. Mm.
Mimi na yule bwana mmoja na yeye tulikuwa tunajishauri sasa twende na sisi usawa wetu. Yeye mwenyewe ananisaidia hivyo hivyo, nanishika mkono nakokotana, naenda nikichoka nasimama.
Kipindi hiko maji yako vipi? Yametulia tu hivi au inakuwaje?
Maji ndio hapo yalivyo, yani baada ya kupita ule upepo, ulipita upepo mkali afu mawimbi yalivyokuja makubwa. Yaani baada ya chombo kuzama tu maji yaka shwari, yani imetulia.
Yametulia. Sawa sawa.
Ukawa tuli.
Mm. Mhm.
Haikupita muda mrefu, hata dakika 10 zikuchukua baada ya kupoteana na yule mmoja.
Mm.
Hatujafika mbali sana tulikuwa tunaona chombo sasa ambacho nimekielezea mwanzo.
Mm.
Kama boti nzuri ya kifahari, usiku mkubwa.
Mm. Usiku unaonaje hiyo nani usiku?
Inawaka taa, yaani inameremeta mwenyewe ukiona unaona kabisa hapo kuna tofauti.
Mm.
Ina taa yani imewashwa.
Mhm.
Kwa mbali tukaonaje hii cha msingi bora tuisogelee tuombe msaada.
Mm. Mhm.
Ambapo yule mmoja kati ya wale ndugu Bwana Saidi akasemaje, mimi bora nimfuate ndugu yangu ili tuje tujumuike kwenye boti.
Mm. Mm.
Mimi nikamkatalia nikamwambia hapana ndugu, twende kwanza kwenye boti.
Mm.
Tukishafika kwenye boti ndio tunaweza tukaomba msaada na yule ambaye kiongozi kwenye ile boti atusaidie, tukamtafute na yule mwingine ambaye tumeachana naye dakika kama 20 zilizopita.
Mm. Mhm.
Basi tukawa tunasogeleana, yenyewe nakuja taratibu na sasa naifuata taratibu.
Mm.
Sema yani kiuhalisia ni ukiwa katika hali ile pale, yani hali ya kujiokoa ambayo unaona kabisa mimi nakufa, kitu chochote unaona sawa tu kwako.
Mm. Mhm.
Ile boti ilikuwa sio ya kawaida.
Ilikuwaje?
Yaani ilikuwa ni inang'aa, ipo kama yani kama treasure yani.
Mm.
Yaani sijui nizungumzie vipi. Inang'aa.
Ina muonekano mzuri tofauti na boti zenu.
Ina muonekano mzuri, inang'aa, ni mpya, tofauti na boti za kawaida, ni tofauti na boti yenye rangi ya kawaida. Yenyewe ilikuwa inang'aa, inawaka.
Mhm.
Alafu mtu ambaye anaiongoza alikuwa yani kabla hapo, yani kipindi tupo na umbali nao tulikuwa tumuone mtu ambaye anaiongoza.
Mm. Mhm.
Yeye alikuwa na boti ifuate inaweza ikatusaidia hivyo hivyo.
Mm. Mhm.
Basi kipindi tunakaribiana naye ile boti,
Mm.
tukamwona mwanamke, mwanadada mrembo kwenye boti ndo katokeza kasimama.
Kwenye boti. Mm. Mhm.
Tukapiga moyo konde, tukaona bora tumsogelee na sisi tumuongeleshe atupe msaada.
Mhm.
Kipindi
Kwanza hiyo uoga ni kawaida kwa wanawake kwenda kuvua baharini.
sio kawaida.
Hiyo ya kuwashtua nyie.
Ndio maana nilieleza mwanzo, kipindi ambapo wewe unajiokoa, unaokoa uhai wako, kuna hali fulani inakutokea ambayo unakuwa sio muoga, unaona bora tu iwe ili mradi nipate msaada.
Mm. Mhm.
Kwa maana ni tuanza kuona utofauti wa boti, tumekuja tena kuona utofauti wa yule mwanamke ambaye ni mzuri mrembo, ambaye mimi hata hadi leo duniani hapa nasema ni sijaweza kuonana naye tena.
Mm. Mm. Ni mzuri. Kwa hiyo wadada wengine wanaokutana nao mtaani hamna kitu.
Hamna kitu ndugu yangu.
Waigizaji hao ambao unaona kila siku chenga.
Yaani nakwambia chenga, hamna kitu kaka.
Eh.
Hamna kitu. Ni mwanamke mzuri ambaye kakamilika, mrefu, ana shape nzuri.
Mm.
Yaani ni mwanamke ambaye unasema naweza nikaenda naye sehemu yoyote na nikaonekana duniani.
Mm. Ehe. Baada ya kumuona sasa ni mrembo kiasi hiko.
Tulistaajabu.
Amkwanza kumtamani hapo.
Nguvu ya kumtamani kaka utakuwa yani huwezi kuwa nayo, kwa maana mwenyewe unaokoa maisha yako, afu uko nishachoka tofauti yani mimi na wao walikuwa wanaweza kuogelea, afu mimi nilikuwa si yani sio naweza kuogelea sio sana, kwa maana ni nguvu ilikuwa inakata muda wote nilikuwa.
Mm. Okay. Mhm.
Cha
Mm.
kustaajabisha yule mwanadada aliniita jina langu
Jina lako wewe.
kamili.
Alikuwa analijua.
Yaani ndio mauzauza sielewi. Aliniita jina langu kamili yani moja kwa moja, tofauti na mwenzangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wote tulikuwa tunamuona vizuri.
Mhm.
Tukaanza kuongeleshana.
Mm.
Akaniuliza vipi, mna shida gani usiku huo, muone kama bahari ipo imechafuka afu nyie mnakuja kuvua.
Mm.
Ndio tukaanza kumuelezea bwana, ilitokea tu bahati mbaya. Mimi muda wote ndo najibizana naye. Ilitokea bahati mbaya.
Mm.
Masuala ya kutafuta hela hapa na pale, nikaona bora kweli tuje tuchakalike hivyo hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Basi muda huo tumeulizana maswali mengi hapa na pale ambayo yani kwa nini mimi nimeenda kuvua usiku, mimi na ndugu zangu usiku ule na
Mm. Usiku, yaani kwa nini mmeenda kuvua usiku? Muda huo yeye yuko juu, nyinyi mko pale pale kwenye maji.
tuko pale pale kwenye maji.
Ehe.
Basi akanipa masharti muda huo uokozi.
Mm.
Ili kuwasaidia nyinyi.
Kutusaidia jinsi ambavyo nitaweza kuwasaidieni nyinyi. Cha kwanza, je, kwanza akaanza kunisifia kabla ya hapo. Wewe ni mwanaume mzee, si unaelewa mwenyewe.
Akaanza kukusifia. Ehe.
Nimependezewa na wewe, je, utaweza kuwa na mimi after mimi kukusaidia hapa? Mimi niingia kigugumizi mara ya kwanza. Nikiangalia na mwenzangu na mwenyewe ana cha kujibu, akaona yeye mwenyewe akanicommand tu kubali. Mimi nikamwambia sawa, haina shida.
Mpaka hapo mlikuwa ushajua ile ni nini? Wewe ulikuwa ushajua ile ni jini?
Akili ndio ilikuwa ishaanza kunijia kabisa, najua kabisa sio mtu wa kawaida.
Ehe.
Kwa sababu hata maongezi yake, ni sauti yake, jinsi alivyo mwenyewe ni anang'aa na meremeta. Nikajua kabisa hichi ni kitu gani. Na ile akili kwamba nimewekea mazinduko, yani ilikuwa nishatoka muda huo. Ila kwa kuwa tayari naona kabisa mimi hapa napotea, nikaona bora nitafute msaada kwa mbele, naweza nikamwescape vipi.
Kwa hiyo bora mpone kwanza.
Bora tupone.
Okay. Baada ya kukwambia kukusifia.
Kunisifia ndo hapo akaniuliza hilo swali. Je, unaweza kuwa na mimi? Mimi sikuweza kukataa, kusema cha ukweli. Sikuweza kukataa.
Ukakubali.
Nikakubali.